Hapa ndo maskani. Basi kaeni hapo hivi ili.
Ah.
Poeni hapo mwezi. Hapa yaani kwa bwana umepoa hapa.
Hapa.
Begi leta. Poeni basi hapo sawa?
Au umesikia?
Ah, ona. Yaani kuteni mmepoa hapa. Hapa ndio sebuleni watu wanapofikiana. Kwa hiyo kuteni mmechini kwanza hapa. Nyinyi kaeni hapa nakuja na mambo sawa afu na wastua.
Hapa.
Hapo.
Kwa hiyo wewe huko ndo unaelekea geto.
Yaani huku ni chumbani. Sasa chumbani si kila mtu kwanza anaingia. Nyinyi wanangu, kaeni kwanza hapo hivi nakuja, yaani hapo nakuja na wakuta hapo nataka niandae mavitu na mavisofi.
One time.
One time.
Tumekuja wote hapa.
Nawakuta hapo.
Kwani huko ndo chumbani kwako?
Poa nani? Kaeni basi. Yaani
Wewe ndio tunashindwa kuelewana. Si ndio maana tunashindwa kuelewana. Kwa sababu tumekaa tunatakiwa tuongee, wewe unatoka nje unaondoka na gari lako. Maana yake nini? Ina maana dharau au? Kama dharau sema, kama dharau sema, kwa sababu haiwezekani mimi nakaa naongea na mtu vitu ambavyo wote tunatakiwa tukae tuelewane, tujadiliane. Sisi kama wanafamilia tunafanyaje? Tunaenda shamba, kule shamba anaenda kusimamia nani? Na wewe ndio unatakiwa uniangalie. Umalize nini? Unataka kunielewa mimi bwana? Umalize nini bwana? Mimi nimekusomesha. Mimi nimekusomesha, mimi nimetumia hela zangu zote kuhakikisha wewe nakusomesha kwanza shule ya msingi umesoma, sekondari nimekusomesha mimi. Wewe leo usiniletee dharau bwana. Usiniletee dharau hata mara moja. Mimi ni kaka yako. Mimi ndo wa kwanza kuliona juu. Huwezi kuleta mambo ya dharau, mimi sijapenda bwana. Hivyo vitu vingine wewe unataka unisikilize mimi.
Habari ndugu yangu.
Safi mtumishi, kwema.
Kwema
Baba,
Hakuna vitu vinakera sana.
Kule baba.
Mtumishi, mimi unavyonifahamu, mimi mdogo wangu.
Najua huyu.
Mimi hapa nikakaa nyumbani kwangu.
Najua.
Mama kaniachia mimi.
Ndio.
Mimi nimemsomesha huyu.
Ndio.
Mpaka anakuwa anafikia huyo kuleta dharau. Wewe unaleta dharau.
Mimi naleta dharau zipi mtumishi?
Sio vizuri. Hebu nisikilize nani nisikilize. Wewe nisikilize. Kwanza habari.
Safi.
Nilikuacha mdogo Sunday school na wenzako. Wewe hakumletea dharau kakaako?
Haiwezekani.
Ah, mtumishi wewe mimi unanijua. Mimi sina dharau hizo.
Nakujua.
Nishamalizana nao ndani ila brother kanifuata nje huku mimi sielewi anataka nini.
Ndio.
Sema bora nimekutana na kitambo mtumishi.
Ndugu zangu huko Sunday school mnaingia wenyewe wadogo wadogo.
Kitambo kweli kweli bana. Ah, ese.
Ubarikiwe, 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 ubarikiwe mno.
Basi ndio hivyo brother, anashindwa kunielewa, sielewi kwa
Kwa hiyo
Sio kuelewa, huyu lazima aelewe kwamba mimi ni nani yake. Mimi ni bro, mimi mkubwa. Kwake mimi mkubwa. Mimi nimemsomesha huyu. Mimi nimetumia hela zangu zote.
Hebu bana wewe makelele bana ndugu yangu wewe. Kumsomesha mtu ndo kumgandaganda baba. Eh? Wewe sawa umemsomesha huyu. Huyu sasa ameshakuwa na maisha yake mkubwa. Kwa hiyo ndo nimekusomesha baba. Mtaa mzima unajua umesoma.
Mimi wa kwanza.
Unajiendekeza wa kwanza ndo wapi baba? Alikuwa wa kwanza kina Elia, wakiwa kwanza kina nani wakawa nani?
Kwenye kuzaliwa mimi wa kwanza.
Hata wewe wa mwisho mwache mwenzako baba, ndugu yangu. Nani ulikuwa mdogo mno, ndo gari lako ile. Barikiwa, ulikuwa mdogo kipindi kile. Sawa baba, bali hebu toa mwenzako aende. Undugu kukaa chini kuelewana. Kelele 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 ndugu yangu barikiwe baba. Hiyo gari huyo achana nayo, huyo mlevi kachezea hela kastaafu vibaya, anaanza kukuletea mjinga mmoja. Na uje kanisani wewe.
Hapa bwana. Habari yako kaka?
Brother za size.
Samani tumeelekezwa roji sehemu yenye vyumba guest, tukaambiwa ni maeneo haya.
God have mercy. Yaani ipo hivi brother, sisi huko tulipotoka, huu mimi ni mpenzi wangu. Mpenzi wangu kabisa, sio kama labda eti mke wa mtu au labda nimemuiba sehemu, hapana. Ila huku sisi ni wageni, kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sehemu ya kupumzika. Sasa wakasema lodge ipo mitaa hii. Kwa hiyo unaona kama tumefika hivi. Ni hapa hapo mbele au vipi? Na ni hapa eh?
Jesus is Lord.
Au bubu?
Kaka.
Motherfucker. Motherfucker.
Bwana shafika.
Jay! Jay! Jo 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 jo.
Tuone.
KEVOO!
Kevin,
Wapi?
Njoo, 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 njoo.
Tuone. Unasema
Tuone demu mwenye viuno iko wapi? Sauti iko wapi? Tuone.
Demu mwenye staili nyingi sijui ana milio mizuri, tuone.
Sasa wanangu simnalipisha mwanangu mimi nyinyi sasa.
Ah, wewe unajisifu sana, wewe unajisifu sana mwanetu. Sisi tunataka tuone.
Achieni feni sasa hiyo.
Sasa mimi mwanangu, kwani mimi nifanye nini mkoa mwanangu mnakuwa kama
Sasa tunaangalia tuone kama bwana na miuno au ana sauti.
Wewe unazidi kumsifia unawaponda mademu zetu wewe.
Tuendelee.
Ah. Mbembele.
Shujaa hawezi. Anasema demu wake mkatili, ana roho mbaya, ana staili za ajabu.
Ndo kama hivyo mrembo, I just want you to understand me.
Okay, sawa, lakini wako smart. Mimi naomba pia unipe nafasi, unajua nikufikirie, nijue, si unajua sijakujua vizuri. Nimejiona juzi tu wiki moja sijui. Kwa hiyo ndio nikupeleleze, nikujue vizuri afu nijue kama tunaweza tukaishi.
Sema mimi mtu safi hata hivyo.
Hiyo haina shida, usijali.
Katika maisha yako kama umewahi kukutana na mwanamke ambaye kwanza ana hofu ya Mungu, mwanamke mstaarabu, mwanamke kama huyu ana makope, hajapaka wanja, ana shedo, eleni zake za kawaida, kasuka nywele nzuri, tulia, tulia. Umalaya wako tulia, usiende malaya kwa watu ambao sio malaya. Si unanielewa? Dada yangu, cha kwanza cha kukushauri usijiendekeze. Kama inawezekana kwenye mahusiano yenu, kapimeni afya yenu.
God have mercy
Muhakikishe kwa sababu mimi najua huyu atoboi, kaka malaya huyu. Huyu malaya, lakini kama unaamua tu kuishi naye basi tumieni kinga. Tumieni kinga. Huyu baba mimi namjua bwana, huyu hawezi kutembea na mwanamke mmoja, hawezi hata mara moja. Hapo wenyewe lazima atakuwa katoka kazini ndio akutana na wewe. Je, tulia, sawa? Tulia, huyu mwanamke kama amekuelewa basi fanya naye maisha. Wanawake usipende kuwaumiza, machozi yao yatakutesa. Sawa?
Wewe.
Tumia kinga je.
Kwa hiyo kumbe hujatulia, sio?
Mimi nimetulia, si huyu hapa ni.
Ah, kwani wewe sikakwambia ukweli kwamba hujatulia? Yaani wewe ndio unataka nichukue mimi ukanifanyia ujinga wako, sio ndio kuniambukiza magonjwa yako. Kome tena ushindwe hapo hapo pumbavu wewe. Yaani bora nikae na ule kaka sio wewe. Pumbavu mmoja wewe.
Motherfucker.